Pokea mwili huu wa kiongozi wetu. Tunazidi pia kuomba kushirikiana na maafisa wa usalama jinsi tulivyokuwa tumesema hapo jana. Tuwashukuru hapo jana wakazi wa Kisumu, mliweza kukariri kwamba tutakuwa na amani, mkaweza kuwasha mishumaa. Mama Ida Odinga akaweza kuomba tuweze kuomboleza kiongozi wetu kwa amani. Tunaomba tuwe watulivu, tuweze kuomboleza kwa amani na kupeana heshima za mwisho kwa kiongozi wetu. Mwenyezi Mungu ameona ni vyema Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aweze kutangulia mbele za haki, na inshallah mimi na wewe siku moja tutaweza pia kuelekea kule. Kwa hivyo jinsi Mama Ida aliweza kukariri jana kule Nyayo, nitaomba wananchi wazalendo wa Kisumu tuweze kuomboleza baba kwa njia ya heshima na amani. Tafadhali. Security officers, tafadhali mnaomba muweze kufika kwa main podium. Mnaomba muweze kufika hapa juu kwa main podium ili tuweze kuwa na protocol kidogo ya wenzetu kuweza. Tusonge nyuma tafadhali, tusonge nyuma tuweze kupeana. Tusonge nyuma tafadhali, tupeane nafasi. Kwa heshima tafadhali, tusonge nyuma. Tunaomba kwa heshima tafadhali. Basi tunavyoshuhudia hivi sasa mwili wa mwenda zake ukiweza kuletwa kwa sherehe za kijeshi, kwa tafrija za kijeshi hivi sasa, wakiongozwa na viongozi wetu wa kidini kutoka makao makuu ya majeshi ya ulinzi. Unavyoshuhudia kiongozi wa kanisa la Kianglikana Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ni Mwanglikana, kisha kiongozi wa dini ya Kiislamu na kiongozi wa dini ya Kikatoliki.
Ili tu decongest hapa. Toa Milka aenda keti chini. Alafu decongest hapa. Toa Milka. Ili tutoe hawa watu kwanza. Ndio muite.
Tukubaliane hivi. Adui Nyang, Adui Nyang Kisumu, naomba uje sehemu nilipo utusaidie hapa kwa studio. Naomba Adui Nyang, Adui Nyang Kisumu, tafadhali. Na County Inspectorate, nyinyi mumesimama nyuma yangu, niondolee kila mtu hapa ili hata watangazaji wapate nafasi. Kila mmoja arudi nyuma kabisa. Kila mmoja. Kila mmoja. Wewe afande, fanya kazi yako ya county. Thank you. Na tafadhali mupee Mfawidhi Misango heshima ambayo anastahili. Huyu ni afisa mkubwa sana hapa nchini.